Je, unasumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Tatizo hili linahitaji ufumbuzi wa haraka sana. Kama jibu ni ndio, basi fanya maamuzi sasa. Kwa majina naitwa Ditram William, nina suluhisho la kipekee juu ya tatizo lako. Ninawasaidia wanaume kuwatibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia programu ya matunda, mazoezi pamoja na mitishamba. Nimewafanikiwa kuwasaidia wanaume zaidi ya 3,000 ndani ya miaka miwili. Na changamoto kubwa sana kwa wanaume inatokana na vitu vitatu, vitu vitatu hasa. Katika vitu hivi vitatu nitakavyovizungumzia ni vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza nitazungumzia masturbation. So masturbation ndio changamoto kubwa imesababisha watu wengi au wanaume wengi sana kuingia kwenye dimbwi la kupungukiwa nguvu za kiume. Sasa madhara ambayo yanatokana na masturbation nitataja tu matatu ya haraka haraka. Dhara la kwanza ambalo ni kubwa, masturbation inasababisha kulegea kwa misuli ya uume na hivyo kusababisha mwanaume kusimamisha uume kwa kulegea legea. Lakini dhara la pili ni kwamba masturbation inasababisha sasa changamoto sasa ya mwanaume kuwa na mbegu nyepesi, lakini pia mbegu ambazo zinashindwa kumbebesha mwanamke mimba na pia kuwa na mbegu chache kwa sababu zinatoka haraka sana, yani zinatoka nyingi kutokana na masturbation, anapiga mara kwa mara. Lakini dhara lingine ambalo ni baya sana ni kwamba linasababisha mtu kuwa hanithi kwa sababu anakuwa amelegeza misuli ya uume na hivyo kushindwa kusimamisha uume kwa sababu anapokuwa anakutana na mwanamke anashindwa kusimamisha uume. Na sababu nyingine inasababisha upungufu wa nguvu za kiume ni ulaji mbovu hasa wa vyakula vya viwandani, juisi na nini, lakini pia msongo wa mawazo navyo pia vinasababisha sana upungufu wa nguvu za kiume. So unaweza ukawa hujawahi kupiga masturbation na ukawa tu unashangaa upungufu wa nguvu za kiume unakuja. Hii inatokana na ulaji mbovu ambao unakuwa unakula wewe mwenyewe. Lakini sababu nyingine inayosababisha upungufu wa nguvu za kiume ni stress, mawazo, lakini pia tunaweza kusema kipato, fedha, kwa sababu huwezi ukafanya vizuri tendo la ndoa wakati hali ya kuwa maisha yako bado ni duni, una upungufu wa chakula ndani, lakini ukiangalia huna pesa ya kuweza kuishi kesho. Kwa hiyo lazima uwe na mawazo, lazima uwe na stress katika akili yako. Sasa hiyo nayo inasababisha tendo la ndoa ushindwe kuperform vizuri. Kwa hiyo vitu vingine vinaweza kusababisha kwamba ni mfumo wa maisha, lakini pia maisha siku hiyo kwamba hayako vizuri na unashindwa kuishi vizuri. Sasa ukikosa napo pesa, napo ni changamoto inasababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu unakuwa na stress, mawazo, na tendo la ndoa linahitaji uwe katika hali ya utulivu kabisa. Sasa basi, kama una changamoto yote ile ya upungufu wa nguvu za kiume imetokana na kulegea kwa misuli ya uume, una changamoto ya kuwahi kufika kileleni, lakini pia una changamoto ya kuzimazima kwa uume, lakini pia unaishia bao moja, basi nimekuandalia suluhisho la kipekee ambalo linaweza kutatua changamoto hiyo. Sasa suluhisho ni lipi? Ni hili hapa. So kwanza nachokuomba subscribe, lakini pia share hii video kwa watu wengine ili tuweze kuwatibu changamoto hiyo watu wengi. Katika programu yangu mimi nina vitu vitatu ambavyo vinaenda kutatua changamoto hiyo. Kwanza kuna programu moja inaitwa Jihudumie Mwenyewe ambayo hii nayo inaenda kutibu changamoto ya kuwahi kufika kileleni, lakini pia inaenda kutibu changamoto sasa ya kulegea kwa misuli ya uume iliyotokana na masturbation. Lakini pia kuna product ambazo ni dawa. Kuna dawa moja inaitwa Ngili Sugu ambayo inaenda kutibu changamoto ya ngili na maumivu ya kiuno na mgongo. Lakini kuna kingine inaitwa Inama ambayo sasa hii yenyewe inaenda kutibu changamoto ya kulegea kwa misuli ya uume, lakini yenyewe unaingiza kupitia njia ya haja kubwa. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Kantangaza ambayo hii inaenda kuongeza nguvu za kiume tu na unakuwa unatumia kwa njia ya kunywa. Lakini Inama yenyewe unakuwa unatumia kupitia njia ya haja kubwa, unaingiza kupitia njia ya haja kubwa na inafanya kazi vizuri sana, inaenda kutatua changamoto ya kulegea kwa misuli ya uume. Changamoto ya kulegea kwa misuli ya uume haiwezi kuondolewa kwa dawa hizi za kuongeza nguvu za kiume, bali kuna dawa maalum, lakini pia kuna mazoezi maalum ambayo yanaenda kutatua changamoto hii hapo. Sisi tuko pamoja, lakini ili uvipate hivi vitu vyote, basi hapa chini kuna kitufe kimeandikwa agiza DOZI YAKO sasa. Lakini pia kama ndio imekuwa mara ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, unaweza ukasubscribe na ukaangalia link hapo kwenye description, nimeweka link ya grupu ambapo unaweza ukagusa hiyo link ukaja kwenye grupu. Lakini pia mawasiliano yangu yapo hapo chini nimeyaweka, unaweza ukanitafuta muda wote na masaa yote tukawasiliana moja kwa moja. Lakini kwenye channel yetu, basi unaweza ukabofya hapa chini, kuna kialama, kuna kidude kimeandikwa agiza dozi yako hapa, au chukua dozi yako hapa chini, au imeandikwa wasiliana nasi. So utabonyeza hapo linki, itakuleta moja kwa moja inbox kwangu na utaweza kuagiza. So product hizi hapo kwa kawaida huwa kama ngili sugu, kuna dozi nyingine inaitwa Kantangazi na Inama. Kwa kawaida hizi zote Huwa nazitoa kwa bei ya shilingi 450,000, lakini kwa sasa nitatoa punguzo tatu kamili. Badala ya kulipia 450,000, so utalipia 150,000, na hii ofa itaisha ndani ya siku 3. Lakini pia hapa chini kuna masaa yanayosoma, na haya masaa yakishabaki zero ni kwamba bei itapanda badala ya kutoka kwenye shilingi laki nne na kutoka kwenye shilingi 150,000 mpaka kufikia 250,000. Wai sasa hivi. Cha mwisho ambacho naweza kuambia ni kwamba changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume inahitaji uweke lengo na malengo na ufanye maamuzi ya ukweli. Usipofanya maamuzi ya ukweli ni kwamba huwezi ukatatua changamoto yako. Kitu cha kwanza ambacho utakuwa ukifanikishe ni kwamba weka lengo kwamba nina lengo ndani ya siku 40, siku 30 niwe nimetokana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, niweze kutibu changamoto ya kulegea kwa misuli ya ume, niweze kutibu, niweze kufaulu kwenda mabao zaidi ya mawili. Kama unaishia bao moja basi ujitahidi uende hadi mabao mawili. Hope utakuwa uko salama na ufanye maamuzi sasa, lakini pia unaweza nikakusaidia kwa kuangalia, kwa kubofya hapo chini kuna description utaona link yetu, lakini pia utakuja moja kwa moja inbox kwetu. Na kama unahitaji kuagiza dozi na kuchukua dozi sasa hivi, basi bofya hapa chini kuna kitu kimeandikwa dozi, chukua dozi hapa au wasiliana nasi sasa hivi, na niko tayari kukusaidia.